Na mtazamaji wa Bona TV kupitia Bona Exclusive, tuko na NuhuMziwanda siku hii ya leo. Kuna taarifa kidogo ametuletea ambayo amekuja kushare na sisi. Ni vyema kidogo tukamsikiliza kuna nini ambacho NuhuMziwanda anahitaji kuongea. Nuhu, karibu Bona Exclusive.
Shukran, nashukuru sana. Yeah.
Labda ni vyema ukaweza kutuambia kile ambacho umekuja nao siku hii ya leo.
Straight sitaki kuongea sana, umeelewa, lakini labda niongee tu kitu kwanza. Naweza kusema kuwa mimi ni mwanamuziki, nafanya muziki na nafanya muziki wangu kwa ajili ya mashabiki, nafanya muziki wangu kwa feeling ya kitu ambacho na feel kutoka ndani ya moyo wangu kile, ili kiweze kwenda mtaani. Umeelewa? Na naweza kusema sio mara ya kwanza kufanya hii call. Hii ni mara ya pili, lakini yote ni kuhakikisha muziki wangu unawafikia mashabiki zangu kwa engo ya kufeel kile kitu ambacho nafanya. But inawezekana ukafanya kitu sometimes kikaleta madhara, unajua. Ukawa unaonekana umefanya kitu kwa ajili ya kumdhihaki mtu, lakini haikuwa lengo langu. Umeelewa? Kwa hiyo straight naweza kusema kwa samahani sana, samahani sana kwa familia ya Shilole pia na mume wake, umeelewa, kwa vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, lakini pia kwa makampuni ambayo yameweza kusign mikataba labda ya kazi pamoja na bidada ili kuweza kuendesha maisha yake pia yeye kama msanii, umeelewa. Lakini pia nitoe samahani kwa mashabiki labda wake ambao labda walikuwa wanaona nafanya vile kwa ajili ya kudhihaki au kwa ajili ya kufanya mahusiano yao yasiwe kwenye engo nzuri. Maana haikuwa target yangu, target yangu ilikuwa muziki wangu tu ufike kwenye jamii na watu wa feel ninachokiimba. Yeah, kwa hiyo samahani sana kwa mashabiki zangu, ila baadaye naomba tukutane Maisha Club. Yeah, nitakuwepo leo na show kubwa sana hapa, watu waje kuja kumuona NuhuMziwanda. Yeah, na kipi cha kuwaonesha na kipi kitu gani kipya, sababu najua mashabiki zangu wamenimiss long time, muda mrefu. Yeah, kwa hiyo kikubwa pia I'm sorry, samahani kwa wote ambao nimewakera. Haikufanyika kwa kusema kwa makusudi ya kukusudia kufanya jambo hilo. Mimi nilikuwa nafanya kwa sababu mimi ni msanii na sio msanii wa kwanza kuimba kitu cha hisia za moyo wangu, ila najua nimewakera watu wengine. Samahani watu wazima, vijana wenzangu, watoto wote ambao nimewakera na kuwaudhi juu ya hili swala, nisamehe sana. Yeah. Sitaki kuongea sana, umeelewa, lakini labda niongee tu kitu kwanza. Naweza kusema kuwa mimi ni mwanamuziki, nafanya muziki na nafanya muziki wangu kwa ajili ya mashabiki, nafanya muziki wangu kwa feeling ya kitu ambacho na feel kutoka ndani ya moyo wangu kile, ili kiweze kwenda mtaani. Umeelewa? Na naweza kusema sio mara ya kwanza kufanya hii call. Hii ni mara ya pili, lakini yote ni kuhakikisha muziki wangu unawafikia mashabiki zangu kwa engo ya kufeel kile kitu ambacho nafanya. But inawezekana ukafanya kitu sometimes kikaleta madhara, unajua. Ukawa unaonekana umefanya kitu kwa ajili ya kumdhihaki mtu, lakini haikuwa lengo langu. Umeelewa? Kwa hiyo straight naweza kusema kwa samahani sana, samahani sana kwa familia ya Shilole pia na mume wake, umeelewa, kwa vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea, lakini pia kwa makampuni ambayo yameweza kusign mikataba labda ya kazi pamoja na bidada ili kuweza kuendesha maisha yake pia yeye kama msanii, umeelewa. Lakini pia nitoe samahani kwa mashabiki labda wake ambao labda walikuwa wanaona nafanya vile kwa ajili ya kudhihaki au kwa ajili ya kufanya mahusiano yao yasiwe kwenye engo nzuri. Maana haikuwa target yangu, target yangu ilikuwa muziki wangu tu ufike kwenye jamii na watu wa feel ninachokiimba. Yeah, kwa hiyo samahani sana kwa mashabiki zangu, ila baadaye naomba tukutane Maisha Club. Yeah, nitakuwepo leo na show kubwa sana hapa, watu waje kuja kumuona NuhuMziwanda. Yeah, na kipi cha kuwaonesha na kipi kitu gani kipya, sababu najua mashabiki zangu wamenimiss long time, muda mrefu. Yeah, kwa hiyo kikubwa pia I'm sorry, samahani kwa wote ambao nimewakera. Haikufanyika kwa kusema kwa makusudi ya kukusudia kufanya jambo hilo. Mimi nilikuwa nafanya kwa sababu mimi ni msanii na sio msanii wa kwanza kuimba kitu cha hisia za moyo wangu, ila najua nimewakera watu wengine. Samahani watu wazima, vijana wenzangu, watoto wote ambao nimewakera na kuwaudhi juu ya hili swala, nisamehe sana. Yeah.